Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Karibu Katibu Mkuu uzungumze na waandishi wa habari.
Kwanza niwapeni pole kwa kupoteza mwanahabari mwenzenu ambaye alifanya kazi ya wanahabari kwa umahiri mkubwa, tena katika kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inajenga taifa letu. Niwape pole wa Tanzania na wana CCM wote kwa kumpoteza shujaa na kiongozi bora wa aina yake. Mzee Mkapa yamesema mengi kuhusu maisha yake na uongozi na utumishi wake. Kwa hiyo tunayo mawili tu ya kufanya. Kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia nchi yetu na bara letu kupata kiongozi wa aina yake. Pili, tumuombee maisha na mapumziko ya huko mbeleni mbinguni ambako wote ndiko tunakoelekea. Hivi vilio vitakoma tu na machozi yatakauka, lakini maisha yake yaliyotukuka, mchango wake uliotukuka na utumishi wake uliotukuka vitakumbukwa milele. Ingawa si rahisi pia haya tunayoyasema kama sifa zake kuyaenzi kwa vitendo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuenzi maisha yake na mchango wake, ili na sisi pia tuwe na mchango wa aina hiyo na tutimize wajibu wetu. Misingi aliyoisimamia iko bayana. Amejenga chama chetu na kukiacha kiwa imara, chama ambacho kimechukua jukumu la uongozi kwa muda mrefu sasa. Amejenga uchumi wa taifa letu, amesuluhisha migogoro katika bara letu, ameitangaza nchi yetu katika ulimwengu kwa kufanya kazi ya diplomasia. Lakini kubwa zaidi, katuachia kitabu ambacho kinahusu maisha yake na mchango wake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Mambo gani mawili labda ambayo unakumbuka amefanya kwenye chama katika wakati huu wa mwenyekiti wa chama?
Unajua, kiongozi yoyote ambaye anakiwakilisha chama kama rais, akitekeleza ilani yake vizuri, unakuwa ni msingi wa kutuimarisha kama chama. Kwa hiyo katika vipindi vyake viwili vya uongozi wa urais, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilitekelezwa vizuri katika maeneo ya kupambana na umaskini, kupambana na rushwa na kuimarisha misingi ya uchumi wa kitaifa. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka kama mpeperusha bendera wa chama chetu kwa vipindi viwili, na alikiacha chama chetu kiwa na hali nzuri kitaasisi, na pia katika uchaguzi tulikuwa tukishinda vizuri. Kwa mfano, wakati anaingia yeye alipata 60% ya kura. Mrithi wake Mzee Mkapa, Mzee Kikwete samahani, alipata 80%, na ni rekodi ambayo haijavunjwa. Na bila shaka matokeo hayo yalikuwa yanadhihirisha kazi kubwa aliyoifanya kwa miaka 10. Kwa jukumu letu sisi ni kuendelea kuimarisha chama chetu ili kiendelee kuaminiwa na Watanzania.
Katibu Mkuu, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba hivi karibuni. Labda ndani ya Chama cha Mapinduzi tayari kuna pengo la mstaafu Benjamin Mkapa. Nini unawaambia wana CCM katika uchaguzi huo ujao?
Hili ni pengo la kibinadamu ambapo wote hapa tunaweza tukaondoka, na hata tunapozungumza sasa hivi wanachama wengine wanakufa na viongozi kama yeye wanakufa, lakini hajaacha pengo la fikra, hajaacha pengo la msimamo, hajaacha pengo la upendo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuenzi yale aliyoyasimamia: upendo, msimamo kuhusu utu, usawa, haki na kujitegemea kama taifa. Hayo sisi yanatufanya sisi tuendelee kuwa na uhakika kwamba kuondoka kwake kimwili itakuwa ni pengo, kwa sababu ni binadamu tulimhitaji, lakini kwa matendo yake na mchango wake bado tutaendelea kuvitumia kama nyenzo ya kuendelea kushinda katika uchaguzi.
Mheshimiwa, kwenye kitabu chake Mheshimiwa Mkapa alizungumzia jinsi ambavyo Wastaafu wanatumika kwenye nchi za kimataifa zaidi kuliko nchini. Wewe kama katibu mkuu wa chama ambacho alikuwepo Mheshimiwa MKAPA, kauli hii unaitafsiri vipi katika kipindi ambacho tayari amekwisha kuondoka? Unaichukua vipi?
Nadhani alikuwa anazungumza kwa upana kuhusu Afrika, lakini kwa Tanzania kidogo kuna tofauti. Viongozi wetu wote waliostaafu, hasa baba wa taifa wakati amestaafu mwaka 85, aliendelea kutoa mchango ndani ya nchi na nje ya nchi, na ndiye aliyemwezesha Mzee MKAPA kushinda uchaguzi kwa sababu alimnadi mwaka 95. Mzee MKAPA mwenyewe amefanya kazi kubwa ya kuwatengeneza marais wawili baada ya kustaafu, Rais Kikwete, Rais Magufuli naye anakiri kabisa kwamba bila yeye asingekuwa hapa. Lakini baada ya kujenga taifa lake, sisi ni Waafrika, lazima pia uiangalie Afrika na dunia na kutoa mchango. Na kama alivyokuwa baba wa taifa, Mzee MKAPA ameshiriki katika uongozi wa kamisheni ya Kusini mwa Afrika, I mean kamisheni ya Kusini, South Commission. Ameshiriki katika usuluhishi wa migogoro Kenya na Burundi. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa kitaifa na wa kimataifa. Labda tujifunze tu kwamba ni vizuri sasa kila kiongozi anayestaafu ajue ana mchango katika nchi yake na ana mchango katika bara la Afrika na dunia. Asanteni sana, washukuruni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.